Kuachilia uwepo wako ukaende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Haleluya! Mchapie Bwana Yesu makofi, ni nguvu na uhai. Haleluya! Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho Mungu amenipatia kusimama madhabahuni pake. Ni siku iliyo njema machoni pa Bwana na machoni pako na machoni pangu. Amina. Leo tutakwenda kuona somo letu linalosema unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kwenye maombi ya uamsho wa karama na vipawa, lakini tunaweza kuamsha karama na vipawa vikainuka ndani yetu, lakini tukakosa neno la unyenyekevu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe mtumishi wa Mungu unayehitaji kuwa na karama na vipawa viamke ndani yako, basi kumbuka kwamba unyenyekevu pia unatakiwa uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Maana usipokuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, basi wewe hata hicho kipawa hakitafanya kazi vyema ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe wanyenyekevu ili tumuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaangalia somo letu la unyenyekevu. Unakupa viwango. Unyenyekevu unakupa viwango. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaa una karama ndani yako au una kipawa, una utumishi ndani yako, ukamtumikia Mungu au ukatumika, lakini usipokuwa na unyenyekevu bado Mungu hajapendezwa nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anahitaji walio wanyenyekevu. Kwa sababu ukiwa mnyenyekevu, Mungu ndipo atakapokwenda kukuinua. Usipokuwa mnyenyekevu, hata yale ambayo utayaona kwa macho ya mwili utajua ni Mungu tu, kwa sababu hujakaa kunyenyekea uweponi mwa Mungu ili Mungu akufundishe, ili Mungu aweze kusema na wewe, ili Mungu aweze kukukuza viwango vingine. Tunatakiwa tuwe wanyenyekevu. Karama na vipawa vitakavyoinuka ndani yetu, tusiseme tu kwamba ni sisi, tujue kwamba yupo Mungu ambaye anastahili tumnyenyekee kwanza, halafu ndipo aweze kutuinua zaidi ya vile. Bwana Yesu asifiwe. Maana najua kila mtu alipokuwa kwenye maombi ameombea karama yake jinsi anavyotamani iwe, lakini kumbuka kwenye hayo maombi unatakiwa kuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipate mtu wa kunisomea, tusome Mithali sura ya 15 mstari wa 33. Nitasoma, unasema hivi: kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomcha Bwana ni maonyo ya hekima, ya kwamba natakiwa nimwendeje Mungu kwa hekima. Tunajifunza hekima, unatakiwa mtu wa aina gani? Kuna mambo ambayo yanakupasa uyafanye ili kuamua jambo kabla halija, yani ili lisiweze kuleta madhara. Hiyo ni hekima. Maana mtu anaweza akakuletea jambo akasema kwamba mimi nimemwona Rachel ni mchawi, kanijia kwenye ndoto ni mchawi, lakini Rachel sio mchawi. Mchawi kaja kwa sura ya Rachel.
Kwa kukosa hekima unaweza ukasema basi yule Rachel ni mchawi, ukaanza kumfuatilia. Kwa hiyo kuna namna ambayo unatakiwa uwe na hekima ya kupambanua mambo. Utaona tu kama ndani yako kuna roho wa Mungu yupo ndani yako, utaona kuna kwamba hii sio hali ya nini, ya kwamba huyu mtu yuko mchawi au huyu mtu yuko namna hii. Hiyo ni hekima. Shetani anatuletea mambo ili kutujaribu, atuonyeshe, je, tuna hekima ya kuyapambanua? Sasa hapa ndo anasema kumcha Bwana ni maonyo ya hekima. Kwa hiyo hekima ni inaonya. Kuna mambo ambayo yanakuja na tupasa tuyaonye pia. Nipige mfano, nijipigie mfano mimi mwenyewe, maana nikikupigia wewe unaweza ukakasirika. Mfano mimi hapa mwenyewe nikaa sina maonyo ya hekima, basi nikaona Mungu amenibarikia karama yangu, labda niwe mwimbaji, nikajua kuimba sana. Basi nitakapomuona kaka Eli pale anaanza naye kuibuka kwenye uimbaji, naanza kumuona, huyo wa nini bwana, huyo wa nini bwana, kwani yeye anajua kuimba, mimi najua kuimba vizuri sana. Hiyo sio hekima, hayo sio maonyo ya hekima, kwa sababu sisi sote ni kiungo katika Kristo, na sisi sote tu kiungo kimoja katika Kristo. Tunatakiwa tujione kila mtu ni sawa na mwenzake, kwa sababu kipawa alichopewa Eli na mimi ni kiungo kimoja katika Kristo. Naweza nikaa ninahubiri vizuri kuliko mtu mwingine, kiwango changu na cha kwake kiko tofauti. Basi nikaanza kujiona mimi niko vizuri sana, niko naweza vizuri sana. Akisimama mtu mwingine unaanza kuona huyu tunaye nini, unaanza kuzimisha, unaanza kuzimisha, unaanza kuazimisha na wengine, unaanza kuona kwamba mimi ndo ninayeweza kushikilia usukani hapa na kuendesha hili gari. Na kuambia hivi, hayo sio maonyo ya hekima. Hekima inatakiwa kwenda na watu wote. Hekima inatakiwa kuenenda na kila mtu. Mtu mwenye hekima hawezi kubagua huyu mbaya, huyu mwema, lazima tu ataambatana nao. Anajua huko mbeleni huyu asiyekuwa na hekima atabadilika kwa kadiri anavyoona wenzake. Mbona mimi mwenendo wangu sivyo? Mimi mwenendo wangu mbona hauendani na wenzangu? Basi yule mtu ataanza kubadilika, ataanza kuwa na matendo ya hekima ndani yake. Kama mtu alikuwa labda ni mwenye matusi matusi kila siku, yeye ni kutukana, yeye hawezi kuongea neno bila kutukana. Basi akija pale nyumbani kwako ataanza kuona mabadiliko, anaona hii nyumba mbona, yani kila ni mtu akikosea anaita Yesu, Yesu. Basi yule mtu anaanza kubadilika ndani ya moyo wake, moyo wake unabadilika, anaanza kuwa mwenye hekima na heshima kwa sababu ameyapata maonyo. Kwa hiyo tunatakiwa tulijue hilo. Katika huduma na vipawa tunatakiwa tuwe na hekima, tuwe na unyenyekevu. Pasipokuwa na hekima, pasipokuwa na unyenyekevu, hatutaweza kuendesha huduma zetu, wala kanisa halitaweza kudumu, kwa sababu mwingine atajiona mimi nafaa kuliko fulani, mimi nafaa kuliko huyu. Basi utajikuta ile huduma hata kama ilikuwa inainuka inaanza kurudi nyuma, unaanza kusema nini? Umekosa hekima na unyenyekevu mbele za Mungu. Mungu anataka wanaoshuka na kunyenyekea. Mungu anataka watu wanaopomoka mbele zake, ya kuwa kweli mimi sifanyi, ni wewe Mungu ndiye unayefanya. Haleluya. Hapa anasema kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Unataka uwe na kibali kwenye huduma yako, unataka upande viwango kwenye huduma yako. Anasema hivi, kabla ya heshima unatakiwa kuwa mnyenyekevu. Sio tu unataka wewe uonekane, yani huduma yako ndo inafaa kuliko wengine. Mungu atakupiga chini. Utaona wengine wanainuliwa, Wengine wataambatana na watu ambao ulikuwa unataka kuambatana nao, wewe unazidi kurudi nyuma. Unaanza kujiuliza, mbona shauku yangu nilitaka niambatane na fulani kwenye huduma hii, sasa ni nini? Umekosa unyenyekevu. Hivi tukimuuliza mchungaji hapa, eti hustahili watu wanaonyenyekea kwako? Kwa sababu wewe ni kiongozi, huyu anastahili kunyenyekewa pia, kwa sababu ni mtu ambaye amewekwa na Mungu. Yaani tunaweza tukamwona tu ni mtu tu kama tu mimi, yaani tu mimi hapa tu Rehema namchukulia pasta wangu Anyerise poa poa tu, kwa sababu ni mtu, ni mtumishi tu, lakini na mimi pia ni mtumishi. Kile atakachokisema anaanza kupingana naye, bwana sio, sio, sio. Hapo sio unyenyekevu. Tunahitaji tunyenyekee kwa Mungu. Jinsi Mungu anavyotaka tupande katika viwango vya juu, anataka tuwe wanyenyekevu. Yaani tunatakiwa kuwa wanyenyekevu. Kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Unyenyekevu ndio unaokupa heshima. Huwezi ukasema mimi nataka niwe mwenye heshima, nipande niwe juu, yaani kila mtu akiniona anasema yule mheshimiwa Joel, yani wewe acha natetemeka naogopa hivi. Hakuna atakaye kuogopa. Wewe ni kopo tu, kama mtu aliyepaka mafuta akaona thamani ya mafuta tayari ameshaipata na kutupa jalalani. Hivyo na Mungu ndivyo atakavyokufanya, kwa sababu umekosa unyenyekevu mbele za Mungu. Mungu anahitaji walio wanyenyekevu, maana mnyenyekevu ndiye anayemcha Mungu katika roho na kweli, ndiye atakayeambatana na Mungu sawasawa na jinsi anavyotaka. Huwezi kumwambia Mungu nataka unipandishe juu, nataka uniheshimishe, lakini hutaki kunyenyekea mbele za Mungu. Unawaona watumishi wa Mungu, yani ndio yani pale mchungaji alitakiwa afanye hivi na hivi, lakini naona tu yani tu basi. Unajua wachungaji wengine namna hii namna hii. Umekosa unyenyekevu mbele za Mungu, na Mungu hata kuinua, atakushusha chini. Kwa hiyo linda karama yako, linda kipawa chako kwa kuwa na unyenyekevu mbele za Mungu. Kumbuka, unataka kuinuliwa, unataka kuheshimishwa, kumbuka kunyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mithali 18 mstari wa 12.
Nitasoma Mithali 18 mstari wa 10, mstari wa 12, nayo imeandikwa, kabla ya uharibifu wa moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Amen.
Amina. Tunaona kabla mwanadamu hajaanguka, kiburi kinakuja. Tukipata uwezo wa kuhubiri, tukipata neema ya kufundisha, tukipata nafasi kubwa ya kutuheshimisha, usiwe na kiburi. Maana anasema kabla ya aibu huja kiburi, kabla ya kuanguka huja kiburi. Ukiwa na kiburi, maana yani we kila kitu tu ni mimi tu, mimi tu, mimi tu, wataniambia nini? Mungu atakuaibisha. Mungu atafanya nini? Atakuaibisha. Maana anasema kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu kujivuna. Unaweza ukamshangaa mtu, mbona ameharibikiwa kiasi hiki, imekuwaje? Mbona alikuwa anahudumu vizuri, mbona imekuwaje? Alianza kujivuna, mimi ni mimi, mimi naweza. Katika huduma niliyo nayo, nani atanifikia? Katika hekima niliyo nayo, nani atanifikia? Nakwambia hivi, ukitaka hekima za wanadamu utaangushwa na Mungu atakuondosha machoni pake. Mungu anataka uwe mnyenyekevu. Acha majivuno, acha kujiona wewe unafaa sana.
Ukitaka Mungu akuinue, nyenyekea kwake, atakuinua. Ukitaka Mungu akuheshimishe, nyenyekea kwake. Ukuwa mnyenyekevu, kwani ukinyenyekea kwani ni kitu kigumu sana? Ila isipokuwa ukiwa uko nje na Mungu utaona ni vigumu sana. Lakini ukiwa ndani ya huyo Mungu unayemtumikia kweli, hautaona vigumu. Kwa sababu kiburi kinamwangusha mwanadamu. Yaani naweza nikasema jamani, yani mimi nimsujudie mtu fulani, yani mimi nimwamini mtu fulani, mi siwezi nikamwamini Bwana. Yaani halafu wewe unataka ukisimama, watu waishangilie karama yako namna hii. Nakwambia hivi, Mungu atakushusha. Atafanyaje? Atakushusha. Wenzako wanapanda vyeo, ulikuwa uko juu, unaanza kushuka. Unashuka, mwingine anapandishwa, unashushwa. Mwishowe unapotea kabisa, unafutiliwa mbali. Kwa sababu ya nini? Ya kiburi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wanyenyekevu. Pindi Mungu anapotuinua, Mungu anapoinua karama zetu, Mungu anapoinua huduma zetu, tukumbuke kuwa wanyenyekevu. Maana anasema kabla ya heshima uwe mnyenyekevu kwanza. Kipimo cha kwanza, je, wewe ni mnyenyekevu? Kama hauko mnyenyekevu, hautaona huduma yako ikipanda wala hautaona ukiinuliwa kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Neno unyenyekevu ni dogo sana, lakini lina maana kubwa na ni pana ambavyo siwezi kufafanua jinsi inavyotakiwa, lakini kwa kifupi tu unatakiwa uwe mnyenyekevu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mnyenyekevu, Mungu atakukuza. Kama ikiwa wanadamu wanaweza kusujudia vitu ambavyo havina uhai, vinaishia hapa hapa kama wao wanavyoishia, lakini yule anayedumu milele hawawezi kumsujudia. Je, siku hiyo ikifika inakuwaje? Bwana atawapoteza, usiwepo katikati yao, kwa sababu wewe umewekwa kwa kusudi la Mungu ili utumike vyema. Basi utumishi wetu uwe wa heshima na uwe wa unyenyekevu mbele za Mungu. Ukitaka kibali, ukitaka mafanikio, ukitaka mambo yako yote Mungu akufanyie yawe vizuri, unatakiwa uwe mnyenyekevu. Mimi huwa najifunza kwa Mamputi, lango la zamani. Siku moja akasema hivi, akasema alikuwa akienda kwenye mahubiri akialikwa, alikuwa anaenda na nguo hii moja tu, alikuwa na gauni yake ndo mtoko huo, yani anaona yeye katoka vizuri. Halafu watu wakimwangalia hivyo wanasema hivi ndo aka kahubiri kenyewe. Yani kama wamemdharau fulani, yani ile lilikuwa nini? Eneo la kiburi, yani kwamba yani huyu naye anaweza nini huyu? Lakini akishusha gombo hapo, watu wanavyopokea tofauti na wewe unayesema huyu wa nini. Na huwa saa zingine najifikiria na tafakari, je, hao watu ambao ulikuwa unaambatana nao, je, leo wapo kama wewe? Hamna. Hamna. Kwa nini? Hakuangalia hali alionayo, hakuangalia udhaifu alionao wa mavazi, hakuangalia anaenda miguu inafanya hivi na kiatu chake ambacho alisema kinaenda hivi. Alisema namjua aliye, na akanyenyekea. Hakutaka heshima, ila alijua nanyenyekea kwa Mungu, najua ipo siku ataniheshimisha. Tunamuona mama hapo, Mungu amempandisha. Sijawahi kusikia anasema kwamba wale ambao walikuwa wanamcheka kwamba wamemzidi viwango. Mungu alikuwa anataka aone, je, atanyenyekea? Hafu nimpandishe viwango. Tumeona asubuhi tulivyokuwa tunajifunza jinsi ya kumwamsha Bwana Yesu. Unamwamsha Bwana Yesu akufanyie vitu fulani ili kumkomesha mtu fulani. Utashangaa tu Bwana Yesu kalala. Unashangaa Bwana Yesu amelala. Unaita Yesu, Yesu, Yesu kwa sababu unaita kwa ubaya.
Basi katika karama tulizo nazo tusitumie kwa ubaya, ili utumishi wetu uwe mzuri, ili utumishi wetu ukubalike, ili utumishi wetu upate vibali. Unataka kuwa mtu wa kwenda kuhubiri hata nchi za nje, huwezi kwenda kuhubiri huko kama haujawa mnyenyekevu kwenye kanisa lako au na kuwaheshimu watumishi ulio nao. Umepewa nafasi yako, simama kwenye nafasi yako. Nafasi za wengine waachie wengine. Na usione tu hii nafasi niliyopewa nilitakiwa niwe na nafasi nyingine, kwa sababu Mungu amekuweka hapo utumike ili kwa makusudi na wakati ambao amekupa ili utumike, watu wengine waweze kufunguliwa kupitia nafasi ulionayo. Na yule naye atafanya kwa nafasi yake, na yule naye atafanya kwa nafasi yake. Tukifanya kwa fujo, Mungu atatupiga chini. Mimi mwenyewe nikaa naandaa somo jana. Hivi ilikuwa jana baba, usiku nikaa nimekaa, ni usiku wa kuamkia jana. Nimeandaa somo langu afu nikanasema sasa mimi naenda kusemaje? Mungu anavyosema ndani yangu, afu najikuta sasa vingine mbona kama sistahili niviseme, lakini moyo unanishuhudia unatakiwa useme. Nikasema nitaenda kusema. Tukaa tumetenga chakula. Mwenzangu ananiambia kula, unawaza siku ya Jumapili? Nikamwambia hapana, hata siwazi hiyo. Ila nilikuwa nawaza, je, nitaendaje kusema? Lakini lazima niseme ili watu wafunguliwe, ili watu wakombolewe, ili watu tuweze kujirekebisha mienendo yetu. Tunatakiwa tumnyenyekee Mungu. Utumishi ulio nao usiwe fimbo kwa wengine, usiwe kikwazo. Ukipewa nafasi yako tumika. Tumika ipasavyo. Unataka Mungu akuinue, kwa mnyenyekevu. Naweza nikapigia mfano, mimi ni mwenyekiti wa kwaya, halafu Mama Kiwele mwenyekiti wa kina mama. Haya, huduma mimi nimepewa kitengo changu, nitasimama kwenye nafasi yangu na Mama Kiwele atasimama kwenye nafasi yake. Mimi siwezi kumfuata kumwingilia Mama Kiwele, na Mama Kiwele hawezi kuniingilia mimi kwenye kwaya yangu, isipokuwa anatakiwa kunifuata kwa utaratibu. Hapa tufanye hivi na hivi na hivi. Wewe sijui ulikuwa unasemaje? Alete kama maoni, ila sio kuamua. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya kila mtu kwa nafasi yake ili huduma zetu ziende vizuri. Pale unapoona kwamba mbona mambo yangu hayaendi, kaa chini jiulize, je, nilikosa unyenyekevu mahali fulani? Sikufanya kwa hekima, sikufanya kwa heshima, ila nilitaka nifanye kwa hekima yangu au kwa heshima yangu niheshimiwe, au nilitaka kufanya nionekanike mnyenyekevu. Ulionekanika mnyenyekevu kwa nafasi ya mwili, ya roho ukakosa. Ni heri ukose vitu vya mwili, lakini vya rohoni vikawe kipaumbele, kwa sababu ni hicho ndicho kinachotufanya tuishi uhalisia wa mwilini. Na vitu vya rohoni ndivyo vinavyotufikisha mbinguni. Vya mwilini tutaviacha hapa, vya mbinguni tunatakiwa kwenda navyo. Unataka kwenda mbinguni, tenda unyenyekevu kwa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa moja liko hapa hapa Dodoma. Kwa nashangaa hilo kanisa mimi nimefika kwa sababu ni kanisa ambalo nalijua vizuri. Ukifika pale hivi, mchungaji, ulishai kuona mtu anakusujudia? Sasa wewe ukiambiwa umsujudie hapa, si utasema unamsujudia mwanadamu? Wenzako wanakuambia hivi, tunamsujudia Mungu aliyemweka huyu mahali hapa kwa sababu anatupa kula na kunywa mezani pa Bwana. Ukimkuta akimwona tu pale pasta ametokea ameshashuka hadi chini, yaani mwingine mpaka analala chini. We ulishai kufanya unyenyekevu kama huo? Ulishai kufanya? Saa zingine huwa anajiuliza, Huenda ni wanafanya kwa utukufu wa Mungu. Ni hayo mengine siwezi kujiuliza, ila ni hapo nilijifunza kitu. Tunatakiwa kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu, kwamba wamemjua Mungu aliye naye anastahili kuheshimiwa. Mchungaji anaingia tu hivi kanisani, yani kila kitu, watu wote hapo mnaacha vitu vyenu, mnasujudu chini. Sasa je, kwa Mungu unayemjua aliye hai si zaidi ya hayo? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wanyenyekevu. Yaani ukipewa huduma, sujudu kwa Mungu wako, mwambie Mungu, sio mimi, ni wewe. Yaani mimi nataka niwe mwalimu mzuri, mimi nasujudu kwako kwa sababu wewe ndio utakayeniinua, natakiwa niwe mnyenyekevu. Kwa hiyo nasujudu kwako, natakiwa unipe roho ya unyenyekevu, nipe roho ya kutii, nipe roho ya kuweza kutumika kwa uaminifu pasipo majivuno, pasipo namna yoyote. Tena ukimwona mtu amekosea, yani hautokaa kumwambia yani wewe sijui yule yule yani hatutakaa vikao. Utaenda tu utampa ushauri, kuna 1 2 3. Isipokuwa watu huwa tunashindwa saa zingine kumwambia mtu kutokana na jinsi alivyo. Mwingine nayo hayo pia tunatakiwa kujirekebisha. Tunatakiwa tufanyaje? Mtu anakuletea ujumbe, unaanza kutafsiri tofauti. Unaanza kusema Bwana we, mimi ni mtumishi, nimeokoka mwaka fulani, nilianza kufundisha miaka fulani, kwa hiyo mimi nimekomaa, fulani ataniambia nini? Ndiyo, sijui neno vizuri, we unajua vifungu vingi, lakini Mungu amenipa hekima ya kuja kukuonya. Fanya hivi. Ukigaidi anakupiga chini, wenzako wanapanda vyeo. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uinuliwe? Unataka upandishwe juu? Kwa mnyenyekevu. Mi huwaga nasema, pastor alisema role model wake Yesu. Mimi nasema ni Yesu, lakini anayefuata mamputi wangu pale. Sijui wewe kama una wengine wa nje, ila mimi nina role model wangu wa ndani, mamputi pale. Sikai naye na sina eti na mazungumzo na wewe, ila ukienda kwenye dayari yangu nina vitu vingine hata huwezi ukajua vya toka mwaka 2014 ninavyo, nimevitunza, na kila nikimuona hivi tu, hata nikimuona hivi tayari hapo nishajifunza. Sijui wewe unajifunza nini. Na nikienda nikikaa na Yesu wangu najifunza, anaanza kunifundisha, unamwona yule, fanya hivi, fanya hivi, na mimi naanza kufanya, naomba Mungu, naanza. Usiishie tu kutamani hivi, tamani Mungu akufundishe unyenyekevu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mnyenyekevu. Kuna mengine utakutana nayo ambayo huwezi hata kuyatatua. Mungu atakupa hekima kwa sababu ya unyenyekevu ulioko ndani yako. Daudi alishinda vita kwa sababu alikuwa mnyenyekevu. Aliwapiga Wafilisti kwa sababu alikuwa mnyenyekevu ndani yake. Asingekuwa mnyenyekevu, Mungu asingemuonekania na wala Mungu asingemshindia, kwa sababu angekuwa ni mtu mwenye dharau tu. Asa, wale tu nitawapiga, mbona mimi nina nguvu nyingi? Ila alijua aliyeko ndani yake ndiye anayepigana vita. Ndiyo maana kila wakati hata ukimsoma Daudi alipokosea alirudi kutubu, kwa sababu alijua hapa nimekosea, lazima ninyenyekee, niombe rehema kwa Mungu ili niweze kurehemiwa moyo wangu na nafsi yangu vitakasike, ili niweze kupanda viwango, ili adui wangu wasinipige. Natakiwa kushuka na kunyenyekea kwa Mungu. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tushuke mbele za Mungu. Hata kama kuna vita, kuna ugumu kwenye huduma tulizo nazo, ukishuka na kumwambia Mungu, Mungu anaenda kufanya njia pasipo na njia. Unashangaa maadui wao wanaachia. Palipo na ugumu panakuwa laini, palipo na namna yote ile kutu, kuna namna yote ile inasafishwa, unabaki ulaini tu. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni kitu cha thamani sana.
Ukinyenyekea kwa Mungu kuna vitu vikubwa sana utavipata. Nikatafakari hawa watu watatu hawa Meshaki na Shadrach na Abednego walipotupwa kule kwenye tanuru la moto, unafikiri wasingekuwa na Mungu si wangeangamia? Lakini mfalme aliwaambia kwamba Nebukadreza wamsujudie, lakini wao walisema hawawezi kusujudu, watamsujudia Mungu aliye hai. Na amri ikatolewa kwamba waweze kutupwa kwenye tanuru la moto. Walivyoenda kutupwa, wakaenda wakashangaa wale watu bado wako vizuri na hawana shida yoyote, moto unaendelea kuwaka, lakini wale watu hawafi na wala hawateketei. Wakashangaa, mfalme akashangaa, akaona mtu wa nne kwamba ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Lakini ukianza kufikiria hapo katikati, walikuwa na unyenyekevu kwenye huduma zao walizokuwa nazo, hata kama hawajasema, halijaandikwa hilo, lakini ukikaa ukitafakari kwa kina zaidi, walikuwa na unyenyekevu ndani yao, ili Mungu aweze, mpaka Mungu kuweza kuwaonekania, walinyenyekea kwenye huduma zao, walisikiliza kile Mungu anachowaelekeza wakakitimiza. Ndivyo Mungu alivyokwenda kuwaheshimisha. Sasa wewe leo unataka tu uheshimishwe tu pa. Yaani mimi nataka niwe yani mhubiri wa kimataifa, na wakati kuna miungu inakwambia sujudu hapa. Usipokuwa na hekima na akili za kimungu ndani yako, utasujudu hata visivyosujudika. Lakini ukiwa na uelewa wa kimungu utaona kwamba natakiwa nimnyenyekee Mungu wangu ili anipe nguvu za kuweza kupanda viwango vingine. Yaani wale Mungu aliwaonekania ili kumfanya yule Nebukadreza aweze kumjua Mungu wa kweli. Sasa na wewe unaweza ukaa uko hapa afu wewe ni Nebukadreza. Moyo wako ni moyo wa Nebukadreza. Yaani unataka wengine tu, wengine tu wakusujudie, wengine tu wakusujudie, ila wewe kusujudia wenzio hapana. Mungu atakwenda kukuonyesha ukuu wake kupitia hao unaona kwamba yaani wakusujudie. Sasa hao unaoona wakusujudia, Mungu atawainua. Utakuwa kama mfalme Nebukadreza, utasujudu sasa kwa miungu yao. Haleluya. Ulishawahi kushangaa Mungu anageuza kibao? Yaani wewe unapiga hivi, yeye anageuzia na la huku. Sasa wewe unapomshangaa leo Mama Joy jinsi alivyo na hali yake, unashangaa kesho anaamka, yani ni mtu wa tofauti. Ni mtu wa tofauti. Hapo wewe ulibakia tu, Mama Joy atabaki hivi namna hii. Mungu anaujua moyo wa Mama Joy na maombi yake. Kwa hiyo wewe unachotakiwa umjue Mungu wako. Je, kwenye utumishi wangu namtumikia Mungu aina gani? Kila mtu alifyeke poli lake. Kila mtu afyeke poli lake kwa nafasi yake na muda wake. Ukipata muda, fyeka poli vizuri. Wakati juzi nikaa na tafakari. Yaani mimi nilivyopangwa kwa mhubiri wa siku ya leo sikukataa. Eti nilikataa mama? Sikukataa kwa sababu baba alishatuambia kwamba ukipewa nafasi, ukipangwa na kiongozi wako usikatae. Sasa nikasema hapa sikatai. Ningeweza kusema jamani, mimi na mtoto anasumbua mara anataka kunyonya, lakini nikasema naweza nikatoa sababu ikakubalika, lakini nikakosa nafasi. Hiyo nafasi isijirudie, na Mungu huenda asiendelee kunitumia tena. Unaweza ukakataa kitu kimoja tu kikaa kikwazo moja kwa moja mbele za Mungu. Basi nikasema nitatii. Wakati huo na nimekaa na tafakari na tafakari, nikaanza kukumbuka kuna siku moja Pasta ndo kipindi hicho, yani ndo anaanza, yani ndo kaharufu kana kuja kuja awe pasta. Akasimama pale madhabahuni akaa anahubiri. Ile siku alinitolea mfano kiasi kwamba mpaka moyoni mwangu nikasema, hii kweli inanihusu. Na wakati ananitolea mfano nilikuwa na hiyo hali kabisa, afu nilikuwa na shauku kabisa. Yaani mpaka nikanasema, yani mimi najua wewe hunitolei mfano. Najua ni Mungu unasema na mimi. Najua ni Mungu unasema na mimi. Na siku ya leo Mungu anasema na wewe. Badilisha mwenendo wako, badilisha moyo wako, upomoke mbele za Mungu na kuwa mnyenyekevu. Heshimu nafasi ulio nayo, uliopewa na watumishi wa Mungu, maana wametupa wao ndio watuongoze na sisi tuongoze wengine. Kwenye karama tulizo nazo tuzishikilie. Sasa siwezi nikakwambia alinitolea mfano kwenye nini, maana hilo jambo lilikuwa gumu na la kutisha. Kwa aliponitolea ule mfano nilitoka nikaenda kwa spidi. Siku hiyo nilifunga siku ngapi? Unakumbuka? Nipiga kavu kavu tatu, tatu na ya nne. Yaani kavu bila kunywa maji, bila kula chochote. Sijui kama ulishawahi kuweza. Najua wengine wanaweza ila wengine hawawezi. Ila siku hiyo nikasema kwa hili ni siri yangu mwenyewe na Mungu wangu. Nikaenda nikafunga siku ya kwanza. Alafu ni Mungu alivyo ajabu, nilikuwa nachapa kazi. Kuna mtu alinijua kwamba mimi nafunga. Aliyenijua ni mama tu, mama yetu ndo alikuwa anajua. Alafu nikitoka hapo napiga kazi asubuhi, napiga kazi mchana, napiga kazi jioni, alafu natafuta muda wangu usiku kucha naomba, naomba, naomba. Na nimemuona Mungu katika hilo. Usifikiri ni ngoma rahisi rahisi. Kwa hiyo ukitaka kuinuliwa kwenye huduma yako, nyenyekea kwa Mungu. Nikasema nanyenyekea kwako Mungu, najua wewe unaweza kunivusha katika hili. Nataka niwe mtumishi bora katikati ya watumishi bora na mimi niwepo. Ila nawezaje kuwa mtumishi bora? Lazima nipite. Lazima nipite. Utapita, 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 lakini kuwa mnyenyekevu. Na pia kitu kingine, uvumilivu. Usipokuwa mvumilivu utajikuta yani wewe tu kila siku ni wa kudanadana tu. Kesho watakukuta hapa, kesho kutwa watakukuta mahali fulani. Yaani wewe unaogopa majaribu. Huduma zina majaribu, pambana, fika mwisho. Usiishie njiani. Hata kama litakuja, hata kama likiwa kama moto linawasha. Moto ukiwa umewaka kweli kweli, hapo hapo unamwita Yesu. Tumefundishwa kumwamsha Yesu. Yesu, katika hili nataka uamke ufanye kazi. Yesu yupo ndani yako. Si kwamba eti usubiri mchungaji mpaka atoke hivi. Mchungaji anakaa Mkonze alafu wewe unakaa wapi? Ipagala. Mpaka mchungaji atoke Mkonze aje Ipagala leo, atakuta umeangamia. Kwa hiyo tambue nafasi yako. Unataka Mungu akuinue, kuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Unataka Mungu akuonekanie kwenye maisha yako, kuwa mnyenyekevu. Tunakosa unyenyekevu, vitu vyetu vinaharibikiwa kwa sababu tumekosa unyenyekevu. Yaani tunakosa unyenyekevu. Tunataka tu tuheshimishwe na Mungu. Mungu niheshimishe. Mungu mbona nalia na hili? Mungu hunionekani. Mungu amenyamaza tu, ametulia, anasubiri kipengele hiki, unyenyekevu. Mfano, mama mwenye familia, yani upo kwenye ndoa. Sasa labda una kashida, yani una kashida kama kukaba. Alafu unasema yani aka kashida sijui nitasaidiwaje. Unaenda pale labda unalia kwa baba, baba yani naomba nisaidie kitu fulani. Hey, baba fulani nisaidie kitu fulani. Yani kila mara una nani? Kwa upole, kwa unyenyekevu.
Je, kwa Mungu unafanya namna hiyo? Unataka, nataka nifanye biashara. Biashara gani? Nataka nifanye 1 2 3. Sasa nataka mtaji sijui wa milioni 1. Kwa hiyo sasa nilikuwa tuna sijui nilikuwa na hilo tu wazo, kama sijui itawezekana, sijui kama utakubali, sijui utapendezwa nalo, nilikuwa naomba tu ulitafakari. Je, Mungu tunamwambia vyote hivyo kwenye huduma zetu? Akisema hapana, unarudi unanyong'onyea, jamani, jamani, unatafuta na rafiki, jamani mwenzenu, mimi mme wangu nimemshauri 1 2 3, hataki. Umekosa kibali kwa sababu ulikosa unyenyekevu au uvumilivu. Ulikosa uvumilivu wa kuvumilia. Huenda alikupa majibu tu, lakini bado anafanya vitu vizuri zaidi. Sasa umekosa uvumilivu na hayo. Tunaweza tukawa wanyenyekevu pia, lakini tukikosa pia na uvumilivu ndani yetu tunapotea. Sasa mimi nataka nipande viwango, nilikuwa nahubiri yani naishia mstari mmoja, nataka nisome sura nzima au nisome Biblia nzima. Yani nakwambia hivi, utahangaika sana. Kuwa mvumilivu. Ukipewa hatua ya kwanza fanya, hatua nyingine atakupa, atakupa na nyingine, kidogo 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 kidogo, yani kama watoto. Unapoanza ataanza na kunyonya, ananyonya, akifikisha miezi 6 unaanza kuchuja nani yale maji ya unga, unakoroga unga, unachuja kwenye chujio, ule uji wake ule mlaini ndo unakoroga, unapika, unampa, kwa sababu utumbo wake bado ni mdogo. Sasa na katika karama zetu vivyo hivyo bado Mungu anazikuza. Sasa wewe uliyekuwa unataka mpe huyu litonge la jana usiku, unakuja kumpa leo usiku. Je, huyo si atapata tapia mlo? Unataka umpeleke wapi? Utamuua, utamuua. Wewe unauelewa wa neno la Mungu. Mtu amekuja amefundisha hapa, haujaelewa vizuri wewe, au hujataka, yani umemuelewa, yani wewe unaelewa kuliko yeye alivyosemea pale. Ukitoka yani tu fulani pale, yani pale amezingua, yani ingekuwa mimi pale ningefanya hivi, ningefanya hivi. Moyo wako unaongea ndani, na kwambia hivi, huo sio utaratibu, utapigwa chini. Hata kama unaweza kula matonge 10, yule mwenye tonge moja Mungu atampa spidi, utashangaa na kupita. Eti kwa sababu wewe unaweza kula yani limfuko la debe moja, unataka wa kilo 1 uendane naye, we utatulia vipawa, ushindwe kwa jina la Yesu. Sisi sote tunatakiwa tuende pamoja. Wewe wa debe moja, nenda na wa kilo 1, kesho kutwa ataongeza, kesho. Unapozidi kumfundisha anazidi kupanda viwango, ndivyo Mungu atakavyokupandisha. Lakini ukikaa na kuanza kudiscuss moyoni mwako na kwambia hivi, haujafanya kazi ya Mungu, hiyo sio huduma. Unatengeneza uadui kati yako na Mungu wako. Kwa hiyo tuheshimu nafasi tulizo nazo. Tuheshimu nafasi tulizo nazo. Unamwona dada Esther? Dada Esther yule huwa anapenda sana akisimama kufundisha, yaani nakwambia moyo wangu unabarikiwa, kwa sababu anaitendea haki nafasi yake. Akisimama kufundisha, anafundisha kweli. Akifikia kipengele cha kuimba kuna changamoto. Sikusemi vibaya dada Esther, ila nataka tujifunze. Sasa kwenye kile kipengele cha kufundisha ndo karama yako Mungu amekupa, unatakiwa uipalilie haswa.
Usilazimishe, shika hiki, utapoteza nafasi zote. Kwa sababu ukishika hiki, mara umeshika hiki, nataka na kile, Mungu sasa hivi huyu mtoto nimfanyaje? Hata kama we mzazi, mtoto akaja, baba nataka moja mbili, unamwambia haya. Ameenda tena hajamaliza kutafakari hilo, amekuletea baba na hili. Hivi huyo mtoto si utaona mzigo? Na Mungu ndivyo anavyotuona. Kwa ukipewa nafasi ya kufundisha, fundisha, yani simama kabisa. Tena hata kama haujapangwa tu kwenye kusimama madhabahuni, tafuta nafasi, tafakari neno, andika somo lako hilo liandae. Yani hata kama ipite miaka 10, Mungu anakutengeneza, anakupa zoezi. Yani kama ni homework fanya. Ukiweza kufanya hivyo peke yako, ndivyo Mungu atakavyokuandalia mazingira ya kwenda kuhudumu mahali pengine. Sasa mimi nataka kuimba, nataka kufanya hiki, nataka hiki, yani mimi nakwambia hivi, vingine vitaharibika. Na sio tu vitaharibika vingine, unashangaa vyote kwisha. Bwana Yesu atusaidie. Tulinde nafasi tulizo nazo, tulinde utumishi tulio nao, tusipoteze nafasi tulizo nazo, tusipoteze utumishi tulio nao. Kama wewe ni mwalimu, fundisha vizuri. Kama wewe ni mhubiri, hubiri. Pambania hiyo nafasi. Wewe ni mwimbaji, shikilia wingu la uimbaji. Ndio huduma yako Mungu kakupa, kwa sababu wote tulioko mahali hapa, kila mtu ana huduma yake. Mimi zamani nilikuwa nasema hivi, mimi ni mwinjilisti. Mimi ni mwinjilisti, ila na huduma yangu kubwa inayofanya kazi kuliko ya uinjilisti. Huwezi kufanya vitu vingi, lazima ushike kimoja kiwe kipaumbele. Ukishika vyote, nakwambia hivi, Mungu atakupiga tu, kwa sababu unashika na nafasi zingine za ambazo zilitakiwa mtu fulani ashike. Mwalimu Upendo anapofundisha kwaya, halafu mimi sina kipawa cha ualimu, nitajikuta tu nikimuingilia, mimi nitajikuta nimeharibu. Kwa hiyo kila mtu ashike nafasi zake, kila mtu ashike position yake. Utamuona Mungu, hautabaki kama ulivyo. Yaani wewe ukienda huku unadanadana, unadanadana. Sasa wakikupa hayo majukumu, mwisho wa siku unaanza kichwa kile. Yaani jana nilichelewa kulala, jana nilikuwa nina 1 2 3, kwa sababu umeyataka mwenyewe. Shika mbili moja umponyoka. Sasa usishangae moja likakuponyoka, yote yakuponyoke. Yaani nakwambia utabaki unalia. Maana unakuwa umeshapoteza nafasi. Na kuirudisha jamani, nafasi ni gharama, gharama, gharama. Ni gharama kubwa. Asikwambie mtu mimi nimeona. Sasa we chezea hiyo nafasi. Hata kama ulikuwa umeokoka miaka 1000 iliyopita, utapigwa chini. Huyu Mungu hajawahi kushindwa na Mungu hadhihakiwi. Simama kwenye nafasi yako, itendee haki. Ukipewa kuhudumu kwenye nafasi, ukipewa uongozi kwenye nafasi hiyo ya uongozi, itendee haki. Yaani mfanyaje? Itendee haki. Maana hiyo nafasi ikipita au ikiponyoka kabla ya wakati ambao ulitakiwa ufikie, I say hasara kubwa sana. Unakuwa umepoteza maono makubwa mengi. Kwa unatakiwa ushike nafasi zako na unyenyekee kwa Mungu. Sema, Mungu umenipa hii nafasi kwenye zamu yangu, kwenye idara hii. Kwa hiyo natakiwa niitendee haki. Na nyenyekea kwako ili uweze kunipa maarifa na hekima.
Aise, kama pale mama nani, Mwalimu Sekera pale wamemweka kuwa mwalimu wa mlezi wa vijana. Mungu akusaidie mama, maana kwenye vijana kuna mambo mengi yanahitaji hekima. Hekima inahitajika na unyenyekevu kwa Mungu ili Mungu aweze kusema na wewe. Tafuta muda wa kutulia, wa kunyenyekea kwa Mungu ili Mungu aweze kusema na wewe. La sivyo utajikuta unaishia njiani tu, utakata tamaa, unaanza kukata tamaa, unaanza kukata tamaa. Basi huyu Mungu sijui namna gani. Tulia na Mungu, Mungu atasema na wewe. Nyenyekea kwake, atakuheshimisha. Ukinyenyekea kwake atakuheshimisha. Mungu hajawahi kumtupa mtu. Mungu hajawahi kumwacha mtu, isipokuwa sisi ndo tunamwachaga Mungu, alafu tunaanza kusema Mungu sijui yuko wapi. Mungu yuko pale pale na anabaki kuwa Mungu. Tutakufuru, tutasemaje, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu na jina lake litatangazwa kila siku. Na utaona watu wanainuliwa kila siku, halafu utasema mimi nimefanya nini? Ni kwa sababu umekosa hekima, umekosa unyenyekevu, umekosa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie katika haya. Tumjue Mungu wa kweli. Tuwe wanyenyekevu. Mimi sijui kwenye maisha yako, sijui kwenye moyo wako unatafakari nini kuhusu neno unyenyekevu mbele za Mungu. Unataka Mungu akufanyie nini kwenye huduma ulio nayo, kwenye kipawa ulicho nacho, karama ulio nayo, unataka Mungu afanye nini? Nyenyekea kwa Mungu. Mwambie Mungu, nahitaji kuwa mnyenyekevu. Kama ulikuwa huna unyenyekevu mbele za Mungu, yani kila kitu wewe tu upo, yani kila kitu tu wewe ni mambo yasiyoeleweka, basi mwambie Mungu, nahitaji niwe mnyenyekevu, niwe mwenye hekima, niwe mwenye heshima. Kuna wakati unaweza ukasema, mbona watu walikuwa wananiheshimu sana, sasa mbona kama vile hawaniheshimu? Usiwalaumu. Na hiyo kazi sio ya kwao, ni ya Mungu. Kwa sababu wewe umekosa unyenyekevu na heshima. Unataka tu Mungu akuheshimishe, lakini heshima ya wale watu iko wapi kwako? Unatakiwa uheshimu. Unatakiwa, yani sijui nisemeje, nakosa neno zuri la kuzungumza hapa, lakini nyenyekea kwa Mungu. Mungu atakuonekania. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Karibu baba, ili uweze kutuongoza kwenye maombi.
Umshangilie Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Yaani nilitaka kusema nitafanya summary ya mzunguko huu, lakini kamaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kile ulichokisikia ndicho ambacho Mungu alikusudia tukipate siku hii ya leo. Na kwa sababu hiyo sitaki kupunguza wala kuongeza neno lolote. Kama Roho wa Mungu alivyosema na wewe, ikabaki hivyo ambavyo amesema na wewe.